Shilingi bilioni 1.5 zilizolipwa kwa mwanabiashara Francis Mburu aliyedai kuwa mmiliki wa ardhi tata ya Ruaraka ni ubadhirifu wa mali ya umma. Haya ni kwa mujibu wa gavana wa Nairobi Mike Sonko. Sonko ambaye alikuwa akihojiwa na kamati ya Seneti kuhusiana na fedha za umma alifafanua kuwa ardhi ya Ruaraka ni ya umma na ilitolewa kwa shule ya upili ya Ruaraka mwaka wa 1982.
Two schools are as a result of surrender of land from subdivision LR number 7879/4 dated 6th of September 1982.
Taarifa ya gavana Sonko ikiwa tofauti na ile mwenyekiti wa ardhi Mohamed Swazuri ambaye alieleza kamati ya bunge kuwa ardhi hiyo ni ya kibinafsi na mwanabiashara Francis Mburu alistahili kufidiwa. Gavana Sonko alieleza kuwa kulingana na stakabadhi walizonazo, ardhi hiyo ya hekta 13.5 inamilikiwa na kaunti ya Nairobi, ila tu kuna maafisa wa kaunti hiyo ambao wamekuwa watapeli na wanajaribu kuiba mali ya umma.
Can see even the roads within internal roads within the scheme were also surrendered free of cost. So for us, that land was surrendered that time.
Waziri wa Ardhi Farida Karoney hapo awali alisema kuwa kampuni ya Afrison Import Export na Hewlands Limited zilistahili kulipwa kwani ardhi hiyo ni ya kibinafsi. Uchunguzi wa ardhi hiyo tata ikiendelea kufanywa na mkuu wa mashtaka ya umma Noordin Haji, kwani tayari mwanabiashara Francis Mburu aliyedai kuwa mmiliki wa ardhi hiyo amelipwa shilingi bilioni 1.5. Sonko ameahidi kuwanasa maafisa katika kaunti yake ambao wanawahadaa wananchi katika masuala ya ardhi, kwani yamekuwa donda sugu katika uongozi wake.
Primary and secondary school sites, stroke social, I mean commercial centers, special purpose plots and shopping centers to be surrendered to City Council free of cost.
Wasimamizi wa shule ya upili ya Ruaraka na wale wa shule ya msingi ya Drive-In wameahidi kutong'atuka katika ardhi hiyo kwani ni yao kihalali. Irene Mwangi, KUTV,